Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Jel TV, TV pekee ya elimu hapa nchini Tanzania inayokupa taarifa mbalimbali zinazohusu elimu ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Siku ya leo nipo katika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma, nikianza safari yangu ya kukuambia yale ya kielimu yanayoendelea katika viwanja hivi. Na moja kwa moja safari yangu inaanzia katika banda la Global Education Link, ambapo hapa nakutana na mwenyeji ambaye yeye ataniambia ni nini ambacho kinafanyika au ni huduma gani ambazo zinapatikana katika banda hili. Habari yako?
Salama brother.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Miki Musa, ni branch manager wa kampuni ya Global Education Link. Tupo hapa kwenye maonesho ya NACTVET ambayo yameanza leo. Kikubwa zaidi ni maonesho ambayo yanajikita sana kwenye upande wa elimu, na lengo kubwa ni kuweza kufanya recruitment wa wanafunzi ambao wanahitaji kuweza kujiunga na elimu ya juu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kitu hicho. Na sisi kama kampuni ya Global Education Link tumeshiriki katika haya maonesho. Lengo kubwa ni kuweza kuwadahiri wale wanafunzi ambao moja kwa moja wanakuwa na uhitaji wa kwenda kusoma vyuo vya nje ya nchi, na kama unavyojua vyuo ni vingi, na sisi kama kampuni ya Global Education Link kwa ukubwa wetu tuna vyuo vingi vya kutosha, na tupo tayari kwa ajili ya kuweza kuwasave wale wa Tanzania wanafunzi ambao wako sasa hivi mtaani wa kidato cha 4, kidato cha 6, na hata wale ambao wamemaliza level mbalimbali za elimu ambao wanakuwa wanahitaji kutaka kujiendeleza na elimu ya juu. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu hiyo ya kuweza kuwadahiri wao, na udahiri wetu ni wa papo kwa papo. Ina maana mwanafunzi anakuja hapa, tutamuuliza requirement, akiwa amekizi vigezo basi tunampatia chuo ambacho kinakuwa kina base na interest zake yeye.
Jambo gani lingine ambalo mwanafunzi au mzazi akija hapa ataweza kulipata?
Okay. Tunaposema kwamba Global Education Link tunafanya udahili wa papo kwa papo, si tu udahili wa mwanafunzi kuja na akapewa chuo kulingana na kosti zake na kozi anayohitaji akaondoka. Hapana. Cha kwanza tuna huduma ya career counseling. Lazima tukae na mwanafunzi tujue amesoma combination gani, anataka kwenda kusoma kozi gani, lakini pia bajeti yake ipoje. Tuje kwenye upande wa university selection. Kwa hiyo tutamcancel based on combination yake vs na kozi anayoitaka. Lazima tuchambue umuhimu wa hiko anachokitaka. Kwa nini anakitaka? Unaposema cardiology, unaposema radiology, unaposema nataka kusoma civil, unaposema nataka kusoma architecture, ni kwa nini? Kwa lazima tulichambue hilo. Tunalichambua vs na demand ya nchi. Je, inawataka watu baada ya miaka gani? Sasa wanafunzi wengi wanakuwa hilo jambo halijui. Kwa hiyo kumcancel mwanafunzi pamoja na mzazi wake ni jambo la muhimu. Lakini pia kumcancel based on university, ni chuo gani ambacho kwako ni kizuri kulingana na program unayoitaka, lakini kwa budget ipi? Umeona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunavifanya sana. Lakini kingine, admission processing. Tutamwombea mwanafunzi admission ya chuo kulingana sasa na ile kozi aliyokuwa anaitaka baada ya kumfanyia career counseling, baada ya kumpatia chuo. Sasa sisi tutachukua dokumenti zake na kumwombea admission on spot. Sasa tunamwombeaje mwanafunzi admission on spot? Ndio maana tunasema kwamba wanafunzi watakaokuja kwenye maonesho hayo waje na certificates zao, aje na matokeo yake ya form 4, aje na cheti chake cha kuzaliwa. Kama ni mwanafunzi aidha alimaliza diploma ama certificate, aje na certificates zake za elimu ili sisi tuweze kumfanyia udahili wa papo kwa papo. Lakini ukiachana na swala zima la admission processing, anaweza akaja mwanafunzi sasa anataka kupata ile procedure nzima, ataondokaje? Kwa hiyo kuna ile travel arrangement, masuala ya airport pickup. Kwa hiyo vitu vyote vya mtiririko wa service ambayo tunaifanya sisi, mwanafunzi ataipata, lakini bila kusahau mkopo. Maana hii pia nayo ni product ambayo tunaitoa kwa wanafunzi ambao watakokuja kwenye hili banda letu. Kampuni ya Global Education Link ni kampuni pekee ambayo inatoa mkopo ambao hauna riba kwa wanafunzi wenye mahitaji ya kwenda kusoma nje ya nchi. Na Mungu ambaye aliyekuwa na neema zake, mkopo huu pia hauna hata riba. Hauna riba. Kwa hiyo mwanafunzi atakuja, tutamprosesia mkopo, kama mzazi wake atakuwa amekizi vigezo vya kuweza kukopesheka, tutampatia huo mkopo na mwanafunzi ataondoka. Kwa hiyo pia ni moja kati ya advantage ambayo sisi tunaitoa kwenye haya maonesho yetu, ama ni moja kati ya service ambayo tunaitoa kwenye haya maonesho yetu. Hayo tu ambayo nimeeleza ni machache, lakini kuna mengi zaidi ambayo mwanafunzi akifika hapa, na sio tu mwanafunzi, mzazi, mlezi akifika hapa kwenye haya maonesho, tutamprocess admission yake on spot, tutampatia mkopo, travel arrangement. Ina maana ya kwamba mzazi atakayekuja kwenye haya maonesho hatakuwa amepoteza muda wake, ni kwamba atakuwa ameusave muda wake kuweza kupata kitu ambacho ni faida kwake yeye na kwa generation yake yote. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba wazazi wale ambao wako katika mkoa wa Dodoma na wale ambao wako kwenye mikoa ya jirani, tukimaanisha hapo Morogoro, Singida, ni sehemu ambazo ni za karibu sana, tunawakaribisha sana pasipo kukosa. Tutakuwepo hapa kwa muda wa wiki nzima Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 wazazi, wanafunzi, walezi waweze kukaribia kwenye maonyesho haya, na wakiingia tu wasisite kuja kutafuta banda la Global Education Link lilipo. Tumejipanga kuweza kuwasaidia na kuwapa option zote ambazo wanazozihitaji. Asante sana.
Asante sana Miki Musa. Hii ni njia panda ya kijana au mwanafunzi anayetamani kwenda kujiendeleza nje ya nchi. Hii ni JEL TV kwa taarifa mbalimbali za kielimu na masuala mbalimbali yanayoendelea hapa katika maonesho haya ya kwanza ya NACTVET 2022. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya YouTube JEL TV, yani Global Education Link Television, kwa habari za kielimu. Lakini pia zaidi ambayo yanapatikana hapa, mkurugenzi wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel ameweza kuyazungumza. Kazungumza nini? Nenda katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata taarifa hizi muhimu nchini Tanzania. Mimi ni Daniel Mgoma, JEL TV.